Utapata neno la Mungu la kukuongoza siku nzima, habari, uchambuzi wa magazeti, utaongeza ufahamu kupitia tone la ufahamu. Halafu tutafunguka mada mbalimbali zitakazokuongezea maarifa kiroho na kimwili. Kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili asubuhi hadi saa 3 asubuhi. Habari Maalum TV, pata ukweli.
Barabara kabisa mtazamaji, tumekwisha kurejea kwenye kipengele cha Funguka kwa asubuhi ya leo kwenye kuangazia juu ya mada ambazo huwa tunakuwa nazo hapa studio kila itwapo leo Jumatatu mpaka Ijumaa, ambako leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 5 kama nilivyokukumbusha hapo mwanzo, ama tunajikumbusha kwenye kile ambacho tulianzia kwenye ulimwengu ya magazeti moja kwa moja kwenye mada ya Funguka. Leo tunaangazia juu ya masuala mazima ya afya, ambako tunagusa moja kwa moja kwenye masuala mazima ya kijamii, tukitamani elimu ikufikia kupitia kipindi hiki cha Morning Shine ya Habari Maalum TV, ambako tunatambua kwamba kwa kweli kwenye swala zima la afya tunagusia moja kwa moja masuala kama vile ulaji ama mlo kamili. Kwa Jumatatu ya leo mada tulioangazia juu ya watu wanauelewa gani juu ya magonjwa yanayosababishwa na ulaji usiofaa, uelewa wa watu, uelewa wa jamii juu ya magonjwa ambayo yanasababishwa na ulaji usiofaa. Hiyo ndio mada ambayo tuko nayo asubuhi ya leo kwa hapa studio. Tunajadili kwa kina mada hii nikiwa na Witness Mbisi pamoja na mgeni wetu hapa studio ambaye yeye ni Jafari Kais Namtima ambaye pia ni CEO wa Namtima Health and Wellness. Moja kwa moja kwenye kile ambacho tunatamani kikufikia, tuna imani kwamba tuliye naye anaweza kaa ni sehemu sahihi ya hiyo elimu ama maarifa ambayo tunatamani kufikia moja kwa moja, ewe mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV. Kwa hapa studio na nafasi ya kushiriki nasi kwa sehemu ya kipindi hiki kwa asubuhi ya leo kupitia namba zetu za simu ambazo zinapita chini ya runinga yako. Tumia nambari hizo kupiga simu, lakini pia hata kutuma ujumbe wako mfupi kama una swali, dokezo, maoni na kile ambacho unatamani ushiriki nasi moja kwa moja kwa hapa mjengoni kwa asubuhi ya leo. Kwa Witness Mbise, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi nzuri. Mungu ameniamsha salama.
Kabisa.
Yaani nimeamshwa.
Umeamshwa?
Unajua kwa sijaamka mwenyewe.
Umeamshwa au hujaamka mwenyewe?
Nimeamshwa.
Okay.
Nimeamshwa.
Umeani kuamshwa inakaaje kitaalamu?
Kuamshwa ulikuwa umelala, alafu yani wewe mtu haja kukuamsha, amka amka unachelewa au amka unafanya kitu fulani. Kwa mimi nimeamshwa.
Okay. Na sasa.
Sijaamshwa na mume lakini wala mchumba mimi sina wala. Yaani nimeamshwa na Mungu.
Sawa, habari ya weekend lakini.
Habari ni nzuri, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Leo tuko na mgeni. Lakini hebu niongeze sauti ya chini ama ya juu?
Kabisa. Wewe tu, ila sasa angalia sauti utakayoitumia i balance na chakula ambacho kunacho tumboni, maana tunajadili juu ya ulaji.
Aha.
Sasa hatujui au jela siku mbili.
Sijala siku mbili. Sijala siku mbili.
Ni diet ama ndo huu tunajadili kwamba ulaji sofa.
Sina, nataka mzee baadaye mtumishi kwamba hivi ni hamu ya kula inaisha kutokana na nini? Sina hamu ya kula.
Hili ni jipya sasa nje ya ulaji sofa.
Nitaingiza huko katikati. Hata na yenyewe inawezekana ikaingia huko kwa hiyo, lakini unajua ima usipokula chakula unaweza usiishi.
Ya kabisa inawezekana.
Alafu unaweza ukala ukafa pia. Hii imekaa unanielewa?
Yaani unaweza usipokula chakula unaweza usiishi.
Ehe. Na ukila pia unaweza usiishi.
Lakini pia ukila
Jamani, hapo imekaaje? Umeelewa jamani?
sawa.
Umepata hapo.
Nafikiri yani kuna mambo mengi sana kwenye swala zima la ulaji kama unavyosema wito, lakini kwa sababu tuko na mtaalamu hapa ambaye kwa kile ambacho tuko nacho tunaamini kwamba itakuwa ni sehemu salama kwa mtazamaji kupata maarifa na elimu ambayo tunatamani imfikie kwa asubuhi ya leo.
Salimia kwanza, alafu mimi nitakuja kabla ya kuingia huko. Nije kwanza nipite sehemu ili ajue huko tunaingia ingiaje alafu.
Weke sawa. Sawa. Karibu sana Jafari Haisi Namtima kwa asubuhi ya leo kwenye kipindi chetu cha Morning Shine Habari Maalum TV. Natumaini mara yako ya kwanza kufika katika studio zetu za Habari Maalum.
Ya, ni kweli. Asante sana na ni kwa mara ya kwanza pia nafika hapa.
Kabisa.
Nimefurahi kufika.
Karibu sana.
Asante sana.
Nikupatia nafasi ya kumsalimia mtazamaji wetu Habari Maalum TV, lakini pia na kile ambacho tunatamani akisikie ajue kwamba tuko na mtu wa namna gani pia.
Okay, asante. Habari ya asubuhi ndugu mtazamaji hapo ulipo. Na imani kabisa umejipanga kwa ajili ya kupokea materials, maarifa. Sema tunaangamiza kukosa maarifa.
Kabisa.
Ya, kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Jafari Kais Namtima, ni mshauri wa masuala ya afya.
Ndio.
Zaidi nimejikita kwenye kutoa uelewa wa jamii wa namna gani wanaweza wakajikinga na magonjwa ambayo si ambukizi, lakini pia namna gani ya kujitibu.
Ndio.
Huwa tunasema daktari bingwa wa kwanza wa afya yako ni wewe mwenyewe, kwa sababu afya bora haipatikani hospitali.
Kabisa. Ndio.
Ya, kwa hiyo Na imani tu kila mmoja ataguswa na kila mmoja atanufaika na elimu ya leo.
Moja kwa moja.
Kwa karibuni sana.
Sawa. Huyo ni Jafari Khaisi Namtima ambaye tuko naye kwa asubuhi ya leo kwenye kipindi hiki cha Morning Shine, ambako tuna mada mezani inaangazia juu ya uelewa kwa jamii ama watu kwenye magonjwa yanayosababishwa na ulaji usiofaa, magonjwa ambayo yanatokana ama kisababishi kikuu ni ulaji usiofaa. Hapa tunaona kwamba kuna ulaji unaofaa na ulaji usiofaa. Kwa hiyo leo tuko na mada inaangazia juu ya ulaji usiofaa. Witi?
Na naamini kabisa wewe uko kwenye sehemu ambayo kwenye ulaji usiofaa. Maana kuna unapiga sana chips mtoto tu.
Yeah, kabisa.
Lakini pia na Mtima, kwa nini na Mtima?
Ndio.
Namtima ni jina of course, lakini Namtima yes.
Mwanzo lazima ni taasisi.
Ni taasisi ambayo nimejikita kwenye kufundisha watu zaidi wajitambue kuhusiana na afya. Unajua mara nyingi afya watu tunaharibu nyumbani, lakini mwisho wa siku tunaenda kuitafuta hospitali.
Hospitali ya ndio.
Kwa hiyo ni makosa. Yeah, kwa hiyo nimeona bora nitumie brand yangu kuhakikisha kwamba yeah.
Okay. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuanza kuweka mikakati ya kuweka uimara nyumbani. Ukiweka hivyo inawezekana mahospitali yakapungua watu kwa sehemu kubwa.
Sana sana yani
Okay. Na ni mwandishi pia wa vitabu, unajua hicho?
Yeah.
Unajua?
Nafahamu kwa ambacho nilikiona wakati anafika hapa, nakala niliona, na nafikiri pia mwishoni mwishoni itabidi tudokeze kidogo juu ya siri ambayo uliiona kwenye masuala mazima ya uandishi, afu utatuambia hiyo swala la kusema kwamba watu wanaziharibu afya nyumbani alafu wanakimbilia kwenye vituo vya afya.
Kwa hiyo sura yake sio ngeni pia kwa watazamaji wengi. Kwa nini hapo?
Hii itakuwa imekaaje kitaalamu, lakini mengi katika hilo pia.
Acha nikupitie kwenye vyanzo vya kuaminika. Wameandika kitu fulani hapa, alafu hapo sasa tubadilishe mgeni.
Ndio, tuanzie hapo.
Kuanzia hapo kwanza.
Ndio witi.
Mgeni unisikize vizuri hapa. Imeandika hivi, idadi ya watu wanaoongezeka miili, tuanzie hapa. Watanzania wengi wanajikita sana, wanajikuta wakila vyakula vya ovyo vinavyopikwa mitaani na hata vinavyopikwa nyumbani pia, hawazingatii kanuni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana kuna kanuni ambazo unatakiwa uzingatie ukiwa nyumbani, hata huko barabarani unapokula.
Mitaani huko.
Nisikilize vizuri, nipate baadaye.
Ndio.
Lakini idadi ya watu wanaoongezeka miili kwa kutozingatia ulaji unaofaa inasababishwa na kuibuka kwa magonjwa yasiyoambukiza yakiwamo shinikizo la damu, moyo, kisukari na mengine.
Ndio. Ndio.
Hivi una taarifa hiyo? Kisukari, moyo,
Yeah, by the way nafahamu kwa hizi na hizi mambo mmeyataja ikiwa saratani, kisukari na hata moyo, lakini pia nafikiri kuna mengi pia nje ya hayo pia.
shinikizo la damu pia sasa, lakini nimeshangaa kwamba kumbe haya yamo miongoni mwa ulaji wa ovyo ovyo.
Ehe, ehe.
Haya, tuendelee. Imeelezwa kuwa Mtanzania mmoja kati ya watatu ana uzito uliokithiri na watu wenye elimu ya uhakika na uhakika wa kipato wako kwenye kundi la waathirika zaidi. Umeelewa hapa? Yaani imeelezwa kuwa Mtanzania mmoja kati ya watatu ana uzito.
Yaani ehe, mmoja kati ya watatu.
Hii mimi napinga, lakini tukirudi baadaye ataniambia kwa hii research imefanyika ni ya kweli, sababu hapa tuko watatu bana.
Ndio. Yeah, kabisa.
Sijaona mtu ambaye amezidi uzito hapa.
Inawezekana kwa sababu iti.
Mimi sijazidi.
Eh?
Mimi sijazidi.
Ah, no, iko hivi. Yaani uzito haupimiki kwa macho.
Najua
Tukutane kule sasa kwenye namba ninazosoma.
kuna mifupa lakini sawa.
Na ndio maana kuna mambo anaitwa
Kwa hiyo nikiangalia angalia hapa kwa haraka haraka ngoja tutarudi.
yeah, yeah.
Kwamba kwa hiyo na wanaoathirika zaidi ni wale ambao wana uhakika wa kula, wana uhakika wa kipato na wasomi.
Yaani ile kwamba ile milo mitatu ile kwamba asubuhi breakfast, lunch na dinner
Yaani wako vizuri. Lakini wanazingatia. Unaelewa eh?
Ndio.
Hata hivyo imeelezwa katika masuala ya ulaji bado ni watu 7 kati ya 100 ambao wanazingatia ulaji unaofaa.
Watu 7
Watu 100 ndani yake watu 7 wanazingatia.
93 wanajilialia, Yani hatarishi kabisa.
Baba, hii ni hatari. Unaona kuna vitu tunaharibu Kama ni kweli, hiyo tuongee baadaye.
Ndio.
Ukipita barabarani unaweza kukutana na mwanamke ukadhani labda ni mjamzito. Hii ni kweli kabisa. Hiyo mtanipinga. Hata mimi sipingi. Lakini kumbe ana kiriba tumbo kinachosababishwa na ulaji usiofaa na unywaji wa vilevi.
Kumbe kile kinaitwa kiriba tumbo sasa.
Sasa mimi si ndio na maana mwingine asikize vizuri, aseme kama ni sawa.
Sawa,
Sijui. Unajua mimi ni mtangazaji, sawa?
Sawa.
Mimi sio mtaalamu wa afya.
Yeah, najua lakini mpaka unalisoma na
Vyanzo vya kuaminika. Subiri. Imeeleza kuwa suala la uzito na unene kupita kiasi, hali imezidi kuwa mbaya.
Ndio.
Zamani ilikuwa ni katika kila mwana watu wanne mmoja ana uzito uliokithiri. Sasa hivi mtu mmoja kati ya kila watatu
Lazima
Hamna unene hapa. Bado napinga. Hapa hivi kuna Lakini hapa kuna mmoja mnene zaidi.
Unene sio uzito hivi. No, unene lakini pia
Hapa kamera tuangalie vizuri. Angalia nyuma ya kamera.
Na unene sio uzito.
Lakini pia unene sio uzito. Subiri, tutajua kwa mwalimu yuko hapa. Subiri. Naenda kumalizia. Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa vijana wanaathirika zaidi kuliko rika jingine yoyote, na wanawake wanaathirika zaidi kuliko wanaume katika ulaji usiofaa na unywaji wa vinywaji vilevi. Yaani watu wenye umri mdogo na wanawake ndio wako kwenye athari zaidi. Kwa hiyo tukirudi hapa tuambia. Utafiti unaonyesha magonjwa yasiyoambukiza kama saratani, kisukari, figo na shinikizo la juu ya damu yanaathiri zaidi watu wenye kipato cha chini, lakini ni kinyume chake katika baadhi ya nchi kama Tanzania ambayo waathirika wakubwa ni wasomi na wenye uhakika wa kipato.
Ndio.
Nimalizie?
Malizia iti.
Wafanyakazi ndio wanatumia vyakula vya viwandani zaidi,
Kemikali.
ndio wenye fursa ya kununua vitu kama vinywaji vya soda soda hizi na vitu, kuna vitu tutatuambia baadaye.
Kabisa.
Tusi tukafungiwa huko, kuna watu makampuni yao yanafanya kazi jamani, sawa.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo niko makini sana hapa.
Ndio.
Njia ya kuondokana na tatizo hilo la watu kujitahidi kufanya mazoezi kila siku, kwa kula vyakula vyenye virutubisho, kupima afya mara kwa mara na kubadili mitindo ya maisha unachochea magonjwa yasiyoambukiza. Wamejitahidi sana Watanzania kufanya mazoezi, ndio, si mmeelewa eh?
Na siku hizi imekuwa ka utamaduni ka watu.
Kuruka, gym, yaani kama Lakini huko tumewekeza sana kwa asilimia 99, lakini kwenye ulaji bado. Sasa hebu mtumishi wa Mungu au mwalimu tuambie hapa. Kwanza nasema ulaji usiofaa inamaanisha nini?
Ndio.
Unapozungumza ulaji usiofaa, hapa tunazungumza aina ya chakula unachokula, namna unavyokula, lakini pia wakati unaokula na kiwango unachokula.
Okay.
Ya, sasa ukikosea kimoja kati ya hivyo unaenda tofauti.
Turudie jamaa, kwa mtazamaji kwa anawasha TV bado hajasikia vizuri. Ulaji usiofaa ni nini kwanza?
Aina ya chakula unachokula, ndio, namna unavyokula.
moja, Namna unavyokula.
Yes.
Namna unavyokula maana yake nakula haraka haraka ama nakula au namna ya kula vyakula viko vingapi, mboga mboga nini, au ndio unasemea hapo?
Kwenye aina ya chakula utaangalia kwamba ninachukua labda mboga mboga aina gani, labda protini aina gani, kama ni wanga aina gani, kama ni sukari hivyo. Yeah. Sasa hiyo kujua tu kwamba hiki labda ni mboga mboga ni jambo moja, ubora wake ukoje. Sasa kwenye elimu ya chakula tunapata elimu general, kula mboga kwa wingi, lakini mboga gani inakuwa ni shida. Ndio maana hata ukienda hospitali akigundulika una kisukari utaambiwa usila aina hii ya chakula. Sasa hiyo ni aina ya chakula unachokula. Kwenye hicho unachokula kama hujajua namna ya kula, kwa mfano huwa tunaambiwa baada ya mlo ni matunda, si ndio?
Kabisa.
Sasa hiyo ni wrong definition. Kwa kawaida tunatakiwa kula matunda kabla ya chakula. Lakini
Shika hiyo.
Nachukua hiyo.
Lakini hata kabla ya matunda yenyewe tunatakiwa kuanza kunywa maji.
Ndio.
Sasa zile procedure
Kaje? Mimi nishakuta chumvi zile ndio nasikia mimi kunywa maji na kunywa kabla ya kula.
Yes.
Alafu nafuata matunda. Sasa kwa nimeshashiba tayari nitakula tena nini?
Sasa shida ndio iko hapo. Ndio maana hata utafiti hiyo ripoti inaonyesha kwamba watu wenye kipato kikubwa ndio waathirika wakubwa wa hayo magonjwa.
Kabisa.
Kwa sababu mara nyingi anachoangalia yeye kwamba yani anakula ili kushiba na kula imekuwa ni kama fahari. Sasa hatuli ili tujaze tumbo, tunakula ili, unajua utasema mwili haulishi kwa matonge yani, Yani tunachokula tukusudii matonge, tunakusudia nutrients, virutubisho ambavyo viko kwenye.
Kabisa.
Kwa kama umekula chakula sahihi na umeshiba mapema, means kama utakula hiki ni kama ziada tu. Wewe shida yako ya kula ni nini kama ni kushiba na umeshashiba? Kwa kama umeshiba basi unatakiwa uache kula.
Okay.
Yeah.
Na ukizungumzia urutubishi ambao tunaongelea kwa juu ya mada kama tunavyoiongea, kwa ni kama vile inaonekana this time waathirika wa hili jambo tunaongelea wao ambao wako wanajiweza, ambao wanaweza kwa accommodate kwa sehemu kubwa kile ambacho tunakiona kama ni sehemu ya vyakula, kitu ambacho kuna baadhi ya watu wanakuwa na ukwamo. Unaweza ukatupa experience ya hiki ambacho unakifanya kwa muda ambao umekuwa ukikifanya mpaka sasa hivi, umegundua labda ni zipi sababu ambazo zinapelekea haya kujitokeza?
Zile main.
Yeah, main cha kwanza ni maarifa.
Okay.
Yaani watu hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya chakula na lishe. Lakini sio tu tunapozungumzia magonjwa ya haya magonjwa ambayo tunaita non communicable diseases, magonjwa yasiyoambukiza ambayo ndio yanaitwa magonjwa sugu.
Ndio.
Wenzetu wazungu wanaita magonjwa ya kujitakia.
Okay.
Yeah.
Wameenda mbali zaidi.
Wameenda mbali zaidi kwamba anayeugua sio kwa bahati mbaya. Unajua kuumwa tunasema ni bahati mbaya, lakini kuna magonjwa ya bahati mbaya. Sasa shida kubwa cha kwanza ni uelewa.
Moja hiyo.
Hata kwenye ripoti inasema matajiri ni wanga wakubwa, lakini akagusia tena na maskini. Sasa tuna definition ya utajiri kwamba mimi kwa hadhi yangu natakiwa kula nini?
Ndio.
Ni kila hiki watu wataniona.
Mbele ya watu.
Yes. Yeah. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mtu anataka kula ili aonekane kwamba yeye, yani kuna vyakula vya maskini, vyakula vya matajiri. Kwa hiyo maskini akipata kidogo anatamani kuwa tajiri. Unajua maskini huwa unachukiza. Kwa hiyo naye anatamani fanya. Kwa cha kwanza ni uelewa. Cha pili ni inaweza ikawa ni hiyo hiyo, lakini ni kama ushamba. Ushamba
yani inafanya ushamba.
Kwamba sasa mimi watu watanionaje wakati una na nini unataka kufeki maisha.
Unajaribia mwenyewe.
Yeah. Na kingine ambacho tunasema afya haitengenezwi kwa kitu kimoja tu. Afya inajengwa na vitu vingi. Kwa hiyo baada ya uelewa, kingine tunasema ni uvivu. Kwa mfano Uvivu pia umo.
Uvivu nao umo.
Yani
Nasikia uvivu hata kujiandalia chakula ama
umesema kwamba ukila zaidi unaweza ukafa.
Ndio.
Usipokula pia Kwa hiyo tunatakiwa balance.
unaweza ukafa. Kwa Iwe constant.
Yeah. Iwe constant. Kwa hiyo ukizidisha ni shida na ni shida. Kwa hiyo uvivu kula, lakini kula kwa wastani.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja kwa mtaalamu juu ya tuzungumzie average ya Tanzania kwa sehemu kubwa. Sijui tuna asilimia zinasemaje, lakini tuzungumzie kwa average ya kawaida ambayo tunajua kwamba hali yetu ya kimaisha sehemu kubwa ni kama watu wapo kwenye wastani.
Ndio.
Kwa hiki ambacho tunajadili juu ya uvivu wa kwamba ukipitiliza ama usipokula pia unaweza ukafa.
Ndio.
Unafikiri kipi ambacho kinasababisha sasa, au tuelezee kwamba ni aina gani ya vyakula ambavyo tukivitumia hivi inaweza ikawa ni sahihi kwa mazingira pia hata ya kipato? Maana siku hizi ukienda kwenye baadhi ya majumba ya watu unaweza ukawa ni mgeni ndio at the first time umefika ni new kama huko pale, lakini unakutana na friji iko full, unafika mezani pako full, yani kiasi kwamba mpaka mwenyewe unashindwa kujua kwamba unaanza na nini umalize na nini.
Sio lazima ule yote bana.
No, by the way kuna sehemu ukifika yani unakuta na unapigwa mpaka juisi ya matunda, alafu baada ya dakika 20 inaletwa Coca-Cola hapo, utakuwa ushusha kati unauliza maswali ya ulikotoka. Hii kwa asili tupe chanzo kwa baadhi ya Tanzania imekuwa ni tatizo.
Ni kweli changamoto sana sana kujaza friji sio shida, lakini umejaza nini? Yani kama nilivyosema kwamba kuna kujua aina ya chakula halafu kuna namna unavyokula. Kwa hiyo kama ulichoweka sio sahihi, haijalishi utakulaje bado kitakuwa sio sahihi, itaenda kuathiri.
Okay.
Sasa hii kwamba umefika unaandaliwa hiki unakula, labda unaandaliwa hiki, ndio ile tunarudi kwenye issue ya uelewa kwamba anayekuandalia anauelewa kiasi gani kuhusiana na hicho, na wewe unayepewa sasa unauelewa kiasi gani. Kwa mfano ukifika mahali, cha kwanza kabisa kama ni ugenini, unaweza unakunywa, unatumia soda gani?
Yeah, kabisa.
Lakini sasa itabidi utaje
Kwa utamaduni ketu wa Tanzania ni at the first time unafika lazima uulize hapo anakunywa soda gani. Na inayokuja ni soda.
Soda gani? Sasa kwa nini tusimuulize unakunywa maji gani?
Yeah.
Maana maji ndio sehemu kubwa ya mwili wa mwanadamu.
Au bwana kuna juisi, leta juisi ya matunda kwenye kidumu kile.
Ndio
Mgeni apate, lakini juisi ya matunda inafuatia baada ya chakula wakati ushatanguliza soda dakika 15 kabla.
Sasa ndio shida.
Okay.
Kwenye utaratibu wa ulaji, ukishajua chakula unachotakiwa kula, cha kwanza kabla ya kula chochote, iwe juice, liwe tunda, iwe kama ni mbegu mbegu unakula, utangulize maji.
Utangulize kwanza.
Okay.
Yeah. So baada ya maji sasa ndio sasa kama ni kinywaji kije, kama ni tunda lije. Sasa kwenye matunda hapa kuna niona mara ya mwisho kuna watu waliandika kwamba kwangu mimi huwa na kwa kitu ambacho kinasaidia watu wengi zaidi na wafundisha kula kuzingatia makundi ya damu.
Ndio. Okay.
Ya makundi ya damu.
Blood group Sasa.
Ya blood group. Kwa mimi nikija nyumbani kwako, yani haijalishi kwamba ni mgeni kiasi gani, Nitasema kwamba hapana, hiki situmii, naomba niandalie hiki.
Kama hakuna uwezekano basi.
Kama hakuna uwezekano basi utafanyaje?
Kuna mtu anasema mlo kamili unaopaswa kuzingatiwa kila siku na aina yake kwenye mabano ni wanga, ugali, wali au ndizi, mboga kabichi, yani kabichi, spinach, mchicha au figiri, protini, nyama, samaki, kunde, njegere na maharage, matunda ni embe, chungwa, papai na tikiti, vitamini, karanga au korosho na maji ya kutosha.
Ndio.
Hii unazungumzaje? Yuko sahihi?
Yuko sahihi, lakini kwenye makundi, kwenye pale nimesema kwamba unakula nini. Hivi vyote ni vya asili na hiki huwa ndio kitu ambacho kinatuletea shida sana. Mtu akwambia mimi nakula sana matunda. Ukimuuliza mboga mboga anakuambia mimi nakula sana. Yaani kila kitu akwambia nakula sana. Lakini cha kushangaza, unaweza ukashangaa mtu anakula hivyo bado anapata ugonjwa ambao akienda hospitali anaweza akaambiwa jitahidi kula mboga mboga, wakati kila siku anakula mboga mboga. Yeah.
Sasa mtaalamu, nataka tuongelee juu ya hawa ambao tunawazungumzia, ambao unakuta mwingine yeye ni mtaalamu kama wewe wa afya kabisa, ni tabibu, lakini kwa sababu aliamua kujiwekeza pia kwenye kilimo, akafanya shughuli za kilimo, maybe analima somewhere huko labda Bagamoyo, unakuta pale ana area yake ya kutosha, analima mazao kama mapapai. Papai zile kutokana na ukuaji wa utandawazi system, tunaona kuna mbegu za muda mfupi ambazo pengine kutokana na effect za hata tabia, mabadiliko ya tabia nchi, anaamua kuzitumia ili aweze kunufaika. Lakini huyu huyu tayari ni mtaalamu wa afya, bidhaa anaichukua anaipeleka sokoni. Sasa nataka tujadili juu ya nini faida au matokeo ya hiki ambacho kimeletwa pale, angali kimekuzwa ndani ya muda mfupi na kemikali za kutosha, dawa za kutosha ambazo ndani yake pamoja kwamba zina ni biashara.
Biashara ima unakuta mtu anakwambia sasa karibu sigara zinakuuzia kwamba ni hatari kwa afya.
No, by the way, lakini Imeandikwa, lakini no, mimi na shida napata wapi?
Mambo hayo ya biashara.
Shida napata wapi? Unajua biti ni kwamba huyu, yani hii rotation inakuja kwa pale, unakuta mwisho wa siku huyu ndiye anakuja kukushauri kwamba Sasa tunafanyaje au imekaje mtaalamu?
usitumie. Wakati yeye ndo mkulima Sasa analeta watakula watu wengine ambao kuna upungufu wa kitu fulani. Sasa mle wote ile anachokilima. Lakini sijibie, hebu karibu.
Imekaje kitaalamu?
Unajua bado tunarudi kwenye elimu tu. Na asilimia kubwa watu wako kwenye profit oriented. Yani mtu labda anafanya kazi kwa sababu anataka tu.
Kwa issue ya uchumi ndio umetuchukua.
Yani uchumi ndio unaharibu kwa sehemu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo uelewa jumlisha uchumi. Na ndio maana huwa anapendaga kufanya masiara pia. Yani itashangaza mimi mtu alishe. Alafu ni siku moja wanasema niombeni na ugua kisukari.
Ndio.
Ni aibu Yani kwa upande mwingine.
kabisa. Yeah, kabisa.
Yeah, ni aibu.
Ndio anasema mganga hajigangi. Sasa
Mganga hajigangi. Sasa kwa nini? Sasa unaweza ukawa na elimu na isikusaidie.
Ndio.
Na hata kwenye chakula, kitu ambacho labda sikuongeza kingine, kuna quality na quantity.
Ndio.
Sasa unaweza ukala chakula yani kizuri salama kabisa, lakini kiwango kisitoshe. Lakini ukala chakula labda tunaweza kusema kwenye yani kimeshaharibiwa. Hata kama tunapozungumzia matunda ndicho kitu ambacho pia nilitaka kugusia kwamba unakula matunda sawa sahani mzima, Haya yanafaa, lakini je, ubora ukoje?
Ndio.
Sasa kwenye vitu ambavyo tunashauri pia ni pamoja kuangalia ubora, aina ya chakula na ubora wake.
Sawa sawa.
Yeah, na ni miongoni mwa vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka moja kwa moja. Yaani kwa dunia tuko nayo, kama nilivyosema kwamba watu wako kimaslahi zaidi, hawaangalii tena ubora, wanaangalia kwenye uzalishaji, wapate faida.
Wapo kwenye shilingi, Labda kufikia hapo kwanza tuweke nukta mtaalamu huyu ambaye tuko naye asubuhi ya leo, Jafari Hamisi na Mtima, kwenye mada ambayo tunaangazia juu ya masuala mazima ya uelewa kwa magonjwa ambayo yanasababishwa na ulaji usiofaa. Mtazamaji wa Habari Maalum TV, kama ndo unajiunga nasi hewani, hiyo ndo mada ambayo tuko nayo, na kwa saa huu hapa moja kwa moja twende tukapate kile ambacho nimeandalia kama sehemu ya ripoti ya Funguka juu ya mada ambayo tuko nayo kwa asubuhi ya leo.
Kwa majina naitwa Catherine Tesha au Mrs. Edwin. Kwa uelewa wangu naona kama jamii hasa sisi ya Kiafrika na Tanzania kwa ujumla, uelewa wetu uko chini sana. Unajua sisi tunajua kula ni kula labda wali na maharage au ugali na maharage tumemaliza. Lakini hata ukifuatilia chati ya WHO inakutaka ule angalau protini, sahani yako ina protini, iwe na wanga, iwe na vegetables, iwe na matunda, ambapo watu wengi hawazingatii sana, yani hawazingatii. Kwa hiyo kupitia kile mpelekea watu kupata magonjwa, hata mtu unakuta magonjwa ya Mifupa ni ulaji wa protini. Unatakiwa ule protini, ile nyama, unaambiwa ile nyama kilo 1, wewe unatakiwa ule nyama robo na robo yenyewe sije kwenye mkono ndio inakufaa kwa mwanadamu. Lakini sisi ulaji wetu unakuta kilo moja na mwanzo na mtu huyo mmoja. Kwa hiyo result protini inakuwa inazidi mwilini. Unashangaa tunapata matatizo ya miguu, matatizo ya mifupa, hayo ni matokeo ya ulaji mbaya. So hilo tu, watu siku hizi wana shida sana za gesi. Ile ni ulaji wenu unavyokula, unakulaje, unaelewa. Kwa mimi nilikuja kujifunza baadhi, japo bado sijawezi, ila ulaji wangu kidogo nimeubadilisha, hata mwili wangu nimeweza ku maintain kwa kweli. Mimi ninachowashauri kwa, yani unajua sio tu kuwashauri, bado elimu inahitajika. Yani elimu inahitajika sana, kwamba watu wanatakiwa wajifunze namna bora ya kula. Unapoona mtu ghafla tu amenenepa, ile sio unene, unajua unene sio kama unakuja tu ghafla. Yes, ni matokeo ya ulaji wake. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelimishwe zaidi. Ile balance diet iwe kama mada, watu waelezewe, yani vyombo vya habari vitumike, sio radios nini, sio tu kwenye social medias. Kama mmekuja eneo letu kumeona watu wa aina yetu huko, wengi huwezi kuwakuta sana kwenye social medias. Kwa hiyo kuna namna vyombo vya habari vitumike hata kama redio nini, kueleza umuhimu wa ulaji mzuri wa vyakula. Hivyo utasaidia hata magonjwa yale ya kimfumo kupungua kwenye jamii zetu.
Naitwa Happy Amos. Kwa ujumla jamii yetu sidhani kama wanaelewa vizuri kwamba ulaji wa vyakula visivyofaa unaweza kusababisha magonjwa. Kwa mfano kama vile magonjwa, unapokula vyakula vingi sana vya wanga, unaweza ukapata magonjwa ya pressure, unaweza ukapata magonjwa ya kisukari, lakini sidhani kama uelewa huo upo, kwa sababu watu wengi wanakula ili washibe, hawaoni, yaani hawazingatii nini wanachokula. Yaani mtu imradi tu anakula ameshiba kwake anaona sawa, ila account vile vitu ambavyo vyakula, je, hivi vina athari gani katika mwili wangu na vina contribute vipi katika kujenga afya yangu. Kwa hiyo nafikiria kama elimu ya chakula ikitolewa vizuri, tutaweza kuondokana na magonjwa haya ambayo yanasababishwa na ulaji mbaya wa vyakula na tutakuwa na afya njema. Na washauri kwanza jamii tutule chakula bora, yani tule balanced diet, kwa sababu kuna makundi mbalimbali ya vyakula, kuna vyakula protein, wanga, vitamin. Kwa hiyo katika mlo wake azingatie ulaji wa chakula bora, asile tu, yani asirundike chakula kama mtu unakuta anajaza mamiogo, makachumbari, lakini yani pale hakuna balanced diet. Kwa hiyo azingatie ulaji wa chakula ambacho ni balanced diet, kuwe na makundi yote yale manne ya vyakula, lakini jinsi wataalamu wanavyoshauri, ile sahani yako unaigawanya mara nne, kwamba wanga kidogo, matunda na mboga za majani ziwe nyingi na protein kiasi. Hapo utakuwa umefanya vizuri, na hasa kwa sisi ambao tumeenda umri fulani. Mimi nafanyaga hivyo, ndio maana nina afya bora. Yaani mtu akiniona anaweza akajua bana miaka 30 kumbe nimeenda nakaribia.
Mimi kwa jina naitwa Teresia Sichalwe. Unajua kwenye jamii wamama wengi sana akiwa anapika labda nyama anakaanga mafuta mengi, mama anajisikia ufahari. Lakini ukiingia sana mama, ukitumia sana kula mboga za majani, kuna magrupu mengi, hata kwenye magrupu kuna grupu moja inaitwa la kujidetox ambalo hata mimi mwenyewe nimo. Muda mwanzoni mwaka jana mwezi wa 9 ndo niliingia kwenye hilo grupu nikiwa na kilo 98, mpaka sasa hivi hapa nilipo na kilo 77. Mimi siku ya kwanza nilikunywa dawa za minyoo usiku, asubuhi ni usiku huo huo nikawa nimeloweka ukwaju wangu nikaufanya kama uji mzito mzito. Asubuhi kabla sijakula kitu chochote nilikunywa ule ukwaju, nilishinda na fresh. Kutoka hapo nikawa natengeneza vegetable, natengeneza na fruit, natengeneza rojo, nikatumia kwa muda wa siku 10. After 10 days nikajikuta nimelost 10 kilos. Kutokea hapo nikawa nimeshapanga chakula changu, sababu before nilishapata shida ya gout. Kwa hiyo nikawa nyama situmii mpaka sasa hivi, natumia tu chicken ambayo ni nyama ya baridi, ambayo situmii nyama yoyote ya damu. Na hata kula nimejipangia siku ya Jumamosi na Jumapili ndio naweza nikala ubwabwa, nikala na ugali. Hizi siku nyingine sana nakula, naweza nikala matunda, nikanywa na juice. Ndio mpaka hivi nilivyo. Jamii isisikie kwamba watu wanafanya vegetarian. Vegetarian ni kutengeneza maisha yako mwenyewe, ni kutengeneza afya yako mwenyewe. Hapa nilipo mimi na miaka 50, unaweza kuamini? Yeah, na miaka 50 na watoto watatu na mjukuu mmoja, na bado nafanya kazi ngumu na kazi ya kusimama. Lakini ni kwa ajili ya mlo ambao nimechagua, ambao ninakula.
Moja kwa moja ni ripoti ya kile ambacho wamekieleza baadhi ya kina mama hao juu ya mada hii ya Funguka ambayo tulifanya Fika huku kuweza kuzungumza nao wakitoe kile ambacho ni sehemu ya maoni yao na mitazamo yao juu ya mada hii kwa asubuhi. Lakini nikusihi tu kwamba mtazamaji wa Habari Maalum TV, tunatamani sana kuona ushiriki wako nasi hapa studio kupitia mada hii, kupitia nambari zetu za simu ambazo ziko wazi zinapita chini ya runinga yako hapo. Tumia nambari hizo kupiga simu, lakini pia hata kutuma jumbe fupi kwa kile ambacho unacho kama sehemu ya muda mkubwa wa kipindi hiki. Na hapa kuna ujumbe mfupi anasema, shalom, naitwa Wisdom Robert. Watu hawana uelewa wowote katika ulaji usiofaa. Changamoto hao wanaotoa ushauri wanaishia mijini, na mijini baadhi ya maeneo vijijini ndo hawafiki kabisa. Jambo ambalo la muhimu ni kupata ushauri na maelekezo juu ya ulaji unaofaa. Haya, sawa. Ni Wisdom Robert.
Naweza nikamsaidia kidogo kwa mtazamaji kwamba kweli wanaishia kama wanaonekana kuishia mjini.
Ndio. Kabisa.
Kuna wakati mtu anafika labda anawezeshwa na serikali kufika mikoa yote labda vijijini, lakini sidhani kama mtu anaweza kutembea mikoa yote yote kwa wakati mmoja.
Support kabisa, kabisa kabisa.
Ndio maana anakuwa anaandika kitabu kama hiki ambacho unakiona cha mambo ya je, wawezaje kupona kisukari, vitu kama hivyo anakuandikia, wanaanza kwa bei rahisi, kwamba ukishaandika kitu kama hiki kinaweza kutembea popote, yani kinafika popote, kinawasilisha popote wanapo.
Na hiyo sio elimu, hiyo ni tiba.
Yaani inakusaidia, yani
Yani inaenda mbali zaidi ya elimu, ni tiba kabisa.
wakati mwingine unaweza ukawa ukweli haijakufikia kwa sasa kwa kuwa mtatu, lakini ukijaribu baadaye atakwambia jinsi ya kupata vitabu vyake Hata kinatumwa, unajua hii inaweza kukuchaji kuliko Ikifika au itakusaidia.
Kabisa. Nakala inafika popote kabisa.
Utakuwa kufikia tayari una elimu ambayo umeshafanyaje, umeisumbukia, umeipata.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo turudi kwa mwalimu na atuambie sasa kwa habari ya pale tuliposimamia kwamba sasa watu wanapata magonjwa kama tuliyotamka hapa yapo. Sasa wafanyaje wajikinge nayo kwanza wasiyapate ambao tayari hawana, wazingatie, lakini uje tena utumie kwa upande wa pili, tayari mtu anaishi na magonjwa asiyoambukiza kwa ulaji mbovu. Nini na wenyewe wafanye, maana ndio hayo sasa unayasimamia wewe.
Okay, asante. Kikubwa huwezi kutibu ugonjwa bila kujua chanzo. Na tumeona vyanzo vinaweza vikawa vingi, ndio maana mimi mtu akiniuliza kwamba bwana nina kisukari, nitumie dawa gani au nifanye nini, nitamwambia hakuna kitu kimoja tu ambacho utakifanya kitaenda kutoa kwenye, yani hakuna kitu kimoja tu ambacho ukikifanya kitakupa yani ile kombo mzima ya afya.
Ndio.
Ni lazima, yani afya ni seti.
Wakati tunaendelea, kuna kitu umesema hapo usipoteze, kwamba huwezi kujitibu kwa unajua nini chanzo.
Ndio. Chanzo, yes.
Hapa mwanzo tunafeli watu wengi. Unasema kinauma sana, unasema niletee Panadol haraka nimeze. Leta na ile nini Vicks sijui kitu gani nitumie. Afu baadaye unasema hapana. Pona. Hiyo tunakusema mara nyingi
Sana. Na unajua asilimia zaidi ya 95 ya watu wanaumwa vichwa kwa mfano. Yaani kwenye watu 100 labda asilimia 5 tu ndio wanaumwa kile kichwa serious. Lakini wengi ni kama ilivyokuwa tu magonjwa mengine, wengi wanaumwa njaa, Wengi wanaumwa ile
Okay.
Kuna stress.
tunasema uroo, yani kula kupita kiasi. Wengine wanaumwa kiu, na ndio asilimia kubwa.
Hizo.
Ukiona Yani kama wewe sio mnywaji mzuri wa maji, jiulize tu tangu umeamka mpaka sasa umekunywa kiasi gani cha maji?
Kiu sana.
Okay.
Hapa niko na mwanga hapa. Kwa hiyo mnisaidie vizuri.
Unaona sasa?
Sijanywa maji kama siku mbili.
Ndio.
Sasa ubongo unahitaji yani damu ya kutosha na maji ya kutosha. Kwa hiyo unaponyima mwili wako maji, hautaathirika tu kwenye sehemu zingine za mwili, cha kwanza kichwa chako kitasema.
Okay.
So ukiona kichwa kinauma, jiulize nimekunywa maji muda gani, kwa kiasi gani? Sasa nako kuna kiwango cha kunywa, kuna wakati sahihi wa kunywa na kuna utaratibu pia wa kunywa.
Kabisa, sasa.
Yeah. So kwenye kupona haya magonjwa ni kujua kwanza. Cha kwanza ni kujua chanzo.
Okay.
Sasa kama ni chakula, kwa mfano mada leo inahusiana na chakula. Tunasema kwamba asilimia, kuna tafiti zifanyika, asilimia zaidi ya 90 ya wagonjwa wa haya magonjwa ambayo tunaita magonjwa sugu yanaanzia kwenye mfumo wa chakula.
Ndio. Okay.
Yeah. Kwa hiyo usipokuwa unajua nini unakula, kinakuwa kinyume chake.
Okay.
Yeah. So kama tatizo limetokana na ulaji, alafu wewe kwa bahati mbaya unahangaika kutafuta dawa, mwisho wa siku utaambiwa kunywa dawa maisha yako yote na hautapona tatizo.
Ndio.
Kumbe kuna sehemu tu wrong.
Yeah.
Ungejua kwamba mfumo wangu unajifanya vibaya kwenye chakula, ukaanza hapa unawekewa mfumo mwingine ambao haukustahili.
Yeah.
Na inabidi uende nao.
Yeah. Sasa hiyo ndio changamoto. Kwa hata unapoumwa kichwa ukachukua labda Panado, Of course hautafuni tu hivi ukameza, lazima utachukua na maji.
Tembe.
Kwa hiyo utasema Panado imenisaidia, lakini kumbe maji kwa sehemu kubwa ndio. Yeah.
Sasa
Yeah.
mwandishi
Kabla hujamtoa pale, tumemkatisha kwanza useme hao watu tayari wasiathirike na walioathirika wafanyaje, alafu tutaenda kwenye swali la
Tunasaidiaje? Okay.
Okay. Sawa sawa. Kwa watu ambao tayari wameingia kwenye changamoto, lakini tunasema kinga ni bora kuliko tiba Bahati mbaya tujuage tu tunajikingaje.
kabisa.
Cha kwanza ni kujua unachokula kama nilivyosema. Kuna vyakula ambavyo moja kwa moja tunaambiwa kwamba hivi si vyakula salama. Kwa mfano matumizi ya mafuta kupita kiasi, chumvi nyingi, sukari. Sasa hivyo ni vitu ambavyo mtu anakuambia mimi nimeshaacha soda, nimeshaacha sukari, chumvi natumia kwa kidogo, nyama, vitu kama hivyo.
nyama, Yeah.
Lakini kuna vyakula ukila ni zaidi ya sukari.
Okay.
Kwa mfano wanga. Unaweza ukawa umeacha mafuta, umeacha sukari, lakini kwa kula tu wanga, ugali, wali, sisi tumekula chipsi, tumekula chapati, tumekula, yani ni zaidi ya kula sukari na mafuta.
Tatizo.
Kwa hiyo ni bora tutumie mara ngapi kwa wiki hata kama sababu ugali ndio chakula chetu kikubwa sana Tanzania.
Kabisa.
Ugali ndio chakula ambacho ni na wali, hivyo vitu viwili tu.
Yeah. Sana sana kujua aina gani ya wanga mzuri. Zaidi tunashauriwa kwa mfano mtama. Mtama ni mzuri sana. Lakini kwa bahati mbaya ni wangapi? Mara mwisho hata unaona?
Wachache sana. Wachache sana. Ni sehemu ndogo sana. Kuna swali hapa la mtazamaji Witi. Mnajua hiki ambacho anakiongelea, yeye ameuliza juu ya aina gani za vyakula vya wanga. Natamani sana hapa walau kwa uchache utuelezee juu ya special groups katika hivi vyakula ambavyo nafikiri kwa sehemu kubwa vinahitajika walau kwenye sehemu ya mlo wako mwanadamu. Kwa usahihi ni kipi?
Ndio.
Hivyo tu.
Ajibu la huyo anasemaje kwanza?
Huyo amezungumzia juu ya aina gani vyakula vya wanga. Hajajieleza anatokea wapi hata jina, lakini SMS yake inasomeka juu ya aina gani ya vyakula vya wanga. Sasa utuelezee kwa ujumla, tuachane na yani wanga ikiwa, lakini pia na hivi vingine kwenye huu mlo ni vipi?
Kwenye wanga kuna wanga mbaya, alafu kuna wanga nzuri.
Okay.
Kwa mfano hakuna binadamu anatakiwa kula mahindi. Yaani ugali wa mahindi, mahindi yenyewe sijui unakula umechemsha, sijui umekanga lema, popcorn, hazitakiwi. Lakini kwa sababu ndio chakula cha Afrika tunakula.
Okay.
Tunakula. Sasa kwa kiwango gani? Hapo ndio shida. Kwa hiyo kikubwa ni kujua aina fulani ya wanga.
Tuanzie hapo kwanza. Turudi nyuma kidogo juu ya mahindi. Kwa nini mahindi yani anakuwa na hizo contradiction?
Kwanza ukiangalia kwa wale watu wa zamani kabisa wanajua aina ya mahindi tunayotumia sasa hivi na yale ya zamani tofauti.
Okay.
Ya zamani ilikuwa kama yani kama vigoroli fulani. Sasa yako Yamechongoka.
yamechongoka. Okay.
Kwa hiyo tumebadilishwa aina Ya.
ya mbegu.
Lakini pia mifumo yetu pia haisapoti ile digestion system, yani mfumo wa chakula hausapoti vizuri na mahindi. Kwa hiyo unapokula mahindi, kwa wenzetu wanalima kwa ajili ya mifugo.
Okay.
Yeah. Ndio maana hata panya huwa anakula tu kile kile
kwa ajili ya wanyama.
Sasa embu wewe ni ni mtaalamu wa masuala mazima ya afya na
Nataka kujua vitu vingi.
No. Yani nataka tusaidie jamii wiki.
Mwanzo utamjibie kwanza alafu ajibu la kwake. Swali mwingine ambaye anayajibu kama mawili hajajibu bado. Unataka kujua vitu subiri kwanza. Wewe tayari ni mwanga, wewe tulia.
Mbinu ambazo anatumia sasa kwenye kama uandishi wa vitabu na mengine kwenye kuifikia jamii, kwenye kuielimisha na kuijenga. Nataka kusikia kutoka kwako, maana umezungumzia juu ya mahindi kwamba wenzetu wanatumia kwa namna nyingine. Of course hiyo hata mimi naitambua, lakini hapa nyumbani kwetu Tanzania, kulingana na hali halisi ya uchumi kwa sehemu kubwa ya wananchi, mahindi ni sehemu pia maisha ya wanadamu ya Tanzania ya chakula. Sasa hiyo elimu kwa sababu tayari ishafahamika kwamba kuna changamoto namna hiyo kulingana maybe na mabadiliko ya tabia nchi. Mnatumia nini sasa katika kuelimisha watu wafikiwe na hili? Maana tayari ni janga.
Na sasa hata pia hawezi kuacha kutumia.
Mara
Yaani tunataka tusikie sawa au ambacho natamani kiwafikie kama sehemu ya kuelimisha ni ili mtazamaji na ambaye atatazama hiki ambacho tunakizungumza apate elimu hapo hichi. Maana ni changamoto.
Ulaji wake huu ugali ama ni kinachotumika na chakula ambacho kinahusiana na mahindi haiwezi kuepukika, lakini je, kiasi chake, mipaka atumie kwa namna gani? Sababu ukizidisha pia utasema ni tatizo Kupunguza pia ni tatizo.
kabisa.
Kwa hiyo apangilie vipi?
Kuna mtu mwingine mlo wake wa siku wiki nzima ni ugali.
Na haya mahindi ndio ambayo sehemu
Sio kwamba amekosa vyakula vingine, lakini anapendelea. Kwa hiyo akishajua kwamba akizidisha ni tatizo, ataweka limitation hapo.
Ya, sana sana kwenye ubora na kiasi. Kwa mfano tunashauriwa zaidi kutumia dona.
Okay.
Dona zaidi Hajakobolewa.
ambao haujakobolewa.
Lakini kwa nini tunashauriwa kutumia dona? Ni kwa sababu ya mchakato wa
Digestive.
Unaenda taratibu.
Okay.
Kwa hiyo unajua wanga tunahitaji kwa sababu mwili unahitaji wanga. Kwa hiyo usiguse wanga ni makosa. Lakini aina gani na kwa kiwango gani? Kwa hiyo unapotumia mahindi ambayo hayajakobolewa, kuna ile mchakato wa mmeng'enyo unaenda vizuri.
Process ile, sasa.
Ukikoboa kwa sababu yale makapi hakuna. Yani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unachukua ni kama sukari kwa wingi zaidi na kupeleka kwenye damu. Ndio maana mtu akipata kisukari anaambiwa kula zaidi dona. Ni kwa sababu ya hiyo. Lakini kila kitu kina faida na hasara.
Ndio.
Wakati mwingine hata ukienda kwa mama ntilie labda, bwana naomba kuna dona, unaletewa. Dona imeandaliwaje?
Hata maandalizi pia yanatakiwa.
Kwa sababu mahindi amelima mkulima labda kwa wingi akaweka stock.
Ghalani. Ametia dawa.
Ameweka, yes. Nishakutana na mtaalamu mmoja wa kilimo anachanganya ile. Nikamwambia unaweka nini? Anasema anaweka dawa ya kuhifadhi ili asibunguliwe. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo naweza nikaonja kidogo. Akasema hapana, mpaka ikae baada ya muda fulani. Sasa baada ya muda fulani sumu inaenda wapi?
Imepungua makali?
Bado ipo. Kwa hiyo
bado utaitumia kuipeleka wapi? Mwilini.
Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine ushauri wa kwamba kula dona unaweza ukawa sio wa kufaa sana, kwa sababu mwisho wa siku labda mama mjasiriamali kanunua tu mahindi kaenda kusaga yenyewe.
Na mara nyingi
Yeah, hatuoshagi. Zamani maana tunaweza tukaulizwa mbona zamani watu walikuwa wanakula mahindi na walikuwa
Na sio vingi, walikuwa vingi tu wanatumia.
Zamani mimi nakumbuka bibi yangu hata mama yangu kipindi hicho huko kijijini, yani mahindi alikuwa anatwanga kwenye kinu.
Okay.
Baada ya kutwanga tayari amepeta, alikuwa analoweka kwenye maji siku tatu, yes, tatu hata wiki mzima. Kuna siku anaamka mapema sana anaanza kutwanga, anapata unga mweupe kabisa. Kwa ile ilikuwa ni salama, lakini sasa hivi mtu anakuambia mbona zamani walikuwa wanafanya, utandawazi umetuharibia. Mtu anachukua mahindi sasa hivi tena akabandika maji yake ya ugali, anachukua mahindi anaenda kukoboa, dakika 10 mbali anarudi na unga. Kwa vile vitu visivyofaa ambavyo labda vingeweza kuondolewa viko kwenye unga. Kwa mwisho wa siku nakula hivyo.
Hii mada ina upana mkubwa sana, dakika 10 hapa tulipo.
Yeah, Imesalia.
Sasa kuna mengine ambayo tayari uko umeshaandaa kwa ajili ya kufikia mtazamaji na sisi pia hatujakuuliza katika haya. Pengine usisema nina dukuduku nisije nikaondoka kwa mtazamaji nataka nimpe hiki kitu Sasa naondokaje hawa mbona wanichokozi hawa?
Kabisa. Kabisa.
Hebu uzungumze, maana yake muda mchache, uzungumze yale yote ambayo unahisi kwamba haya yanaweza kumfikia mtazamaji na ikawa suluhisho kwake.
Okay, sawa, asante.
Alafu tunaomba uambatanishe na amerudia tena swali lake mtazamaji hapa.
Okay.
Juu ya hizo wanga ambazo zinafaa mwanadamu katika kutumia.
Okay, sawa.
Utaambatanisha.
Kwa ujumla tu kama nilivyotangulia kusema kwamba kila chakula kinafaa na kila chakula hakifai.
ndio
Inategemea na hali ya mtumiaji, kiwango, ubora na wakati.
Okay.
Sasa kwa mfano kiafya ndo wale wanasema usile chakula hiki. Anaacha kula hicho chakula na bado anaendelea kuumwa.
Ndio.
Wakati mwingine sio aina ya chakula, lakini namna anavyokula. Kwa kwenye wanga inayofaa, kwa mfano ngano, kwangu mimi niweka kwenye makundi ambayo yani vya wanga isiyofaa kabisa.
Ngano haifai.
Ngano Ndio maana hata wengi akitaka kupungua nakwambia acha kula ngano, usile chapati, usile nini.
Ndio zinaongeza kiasi fulani kwenye mwili.
Yani wanga kwa ujumla wake ni mafuta na sukari.
Ya pamoja.
Lakini kwenye ngano ni kuna mafuta mengi mabaya na sukari mbaya.
Ndio.
Kama ushawahi kusikia mtu anachukua labda alikuwa anaharisha akachukua unga wa ngano akabuya, anakata, inakata.
Ya, kabisa.
Sasa madhara ya kutokula vyakula sahihi, cha kwanza kinachoathirika ni mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ndio maana tunaambiwa kwamba hivi tulivyo mimi na wewe ni matokeo tunachokula.
Okay.
Kwa chakula unachokula kitaamua wewe uwe na afya mzuri au kikaribu afya yako. Sasa shida naanzia hapa kiafya. Kama unakula mara tatu, unatakiwa uende haja kubwa pia mara tatu.
Okay.
Ya, na ukienda haja kubwa, kuna ile hapa mtu akisha haribu mkao, wakati mwingine kuna mtu karibu.
Yeah.
Ile ukisikia hiyo harufu jue huyo mtu ana shida.
Okay.
Ya, kwa hata mtu ukienda chooni utakuwa ukikaa, yani usitumie nguvu kupambana kupata choo. Baada yake unatakiwa kama ni kasimu kako kapo kule una kitu kinashuka vizuri kabisa. Hapo tafsiri yake ni kwamba ulichokula kimefika hapa, kimekuwa processed vizuri, virutubisho vimefyonzwa,
Yani ile digestion imefanyika smooth.
Yes.
Okay.
Uchafu ule unaotakiwa kutoka unatoka. Kwa uchafu ishe wote, kisitoe harufu, kisiwe kigumu na wala kisiwe cha kuharisha.
Kwa ina maana haya ambayo umesema yasiwepo, yakiwepo ina maana kuna shida.
Kuna shida. Wengi mtu anakuambia mimi nakaa siku 3 mzima, kuna watu wanamaliza mpaka hajaenda.
Hajaenda Sasa hajaenda haja ndogo wala kubwa. Ndogo lazima anaweza kaenda, kubwa aende. Hata mwingine siku 4 haendi.
Hata mwezi.
Pia hali.
Yeah.
Kwa sababu pia sio mlaji wa chakula.
Na ni kweli kwamba yani kutokula tu kunapelekea mtu na misi kubwa.
Sana sana unachokula ulichoingiza ndicho kinatakiwa kutoka.
Okay.
Kwa kama wewe unakula kidogo, wakati ukifika ukatoa hicho hicho kidogo ulichoingiza. Sasa kama utoi, hebu jiulize unachokula kinaenda wapi?
Kwa hiyo umekula kidogo lakini hakitoki.
Hakitoki.
Kwa hiyo kuna nini hapo kinachoendelea?
Sasa tujiulize sasa. Ina maana
Kama mtaalamu anatusaidiaje, kuna nini ambacho kimejaa?
Yaani hata tunayoongea yanakumba watu.
Yes.
Yanakuwa watu wako affected. Sasa tunatafuta namna kuweza kuwasaidia kupitia kabisa.
Yeah. Kikubwa kisipotoka huwa kinaozea ndani.
Kwa lazima uchukue hatua ya kitibabu.
Lazima uchukue hatua za mapema kwa sababu kikishaoza kitazalisha bakteria. Hao bakteria wataanza kushambulia sehemu ambazo hazihusiki sasa. Maana kwenye mwili wetu hususan kwenye mfumo wa chakula kuna bakteria aina mbili. Aina ya kwanza ni wazuri.
Ndio.
Hao wanatakiwa wawe 85%.
Supporter.
Lakini kuna bakteria wabaya hao wanatakiwa kuwa 15% tu.
85?
Kwa 15.
Okay.
Sasa unapozidi kurundika uchafu hautoki, wanazalishwa wale wabaya zaidi. Wabaya wakiongezeka, wazuri wanapungua. Mwisho wa siku magonjwa mengi yanaanzia hapo. Ulikuwa una vidonda vya tumbo, utaanzia hapo. Sijui unabeua beua hivi, ukijamba unatoa harufu mbaya, inaanzia hapo. Lakini pia ile sijui gesi asidi hivyo. Sasa huu uchafu unajua hata kama ukila chakula kizuri kikienda hapo kwenye uchafu kinabadilisha. Unajua uweze kuchanganya glasi moja ya maji mazuri na glasi moja ya maji taka.
Ndio.
Ukachanganya alafu ukasema ni mazuri, ni safi.
Kuna mtu mwingine anakaa wiki hajaenda haja na anasema ngoja nile papai kwa wingi ili nisaidie kufanya tumbo iwe jepesi, labda pengine yuko sahihi?
Yuko sahihi.
Salama ya kutumia ama aende hospitali kabisa huyu?
Inafaa kwenda hospitali, lakini zaidi ni kuelewa. Na kwa mfano kwenye papai, kwa mfano kuna makundi wa kila papai kama group O wa kila papai super kabisa.
Okay.
Lakini mfano group A ya kila papai baada ya kupata choo inaweza ikajaza tumbo gesi na asipate choo.
Kwa hiyo kuna watu pia huwa hata kwenye mazingira ya hapa gesi inawasumbua sana. Kila chakula kidogo gesi, nyama maziwa gesi, kila gesi. Kumbe ni hajajua kwamba hii ni group yake ni ya kula kitu gani.
Yes. Inaanzia hapo.
O positive na O negative, si wote ni sawa ama ni
Positive na negative yote ni sawa. Issue inaenda kwenye upande wa uzazi. Mwanamke akiwa negative alafu mwanaume akawa positive, wakaoana, kuna uwezekano wa kuwa yani wasipate watoto.
Okay, inakuwa ni
Wasipate watoto labda mpaka achome sindano ya TD.
Na wengi naona sasa hivi wanafanya hivyo.
Yes.
Yeah.
Sasa wangapi wanajua? Kwa kama ilivyo kwenye hiyo ni sawa tu kwamba mimi damu yangu siwezi kukupa wewe kama tunatofautiana makundi ya damu. Kwa hiyo hata kwenye chakula unachokula kinaangalia pia ni kama gari tu. Ni kama gari tu kwamba gari yako ya petroli ukiweka dizeli unaharibu.
Sasa.
Yeah.
Tumalize. Yeah, wiki tumalize.
Hivi zinaisha dakika. Mbona hizi zote tumefika kwa tamu fundo kipindi inaisha?
Yeah, kabisa. Maana nafikiri Aliongea, nafikiri tumpe muda, lakini natamani sana tupate muda kujadili.
au wakati mwingine. Tumefika pazuri hapa sasa, kumbe group yangu Natakiwa nijue nakula nini
kabisa. kabisa. Na licha ya kula tu, yani hata kwenye masuala ya nahusiana na nani kwenye maisha yangu ya ndoa, kwa sababu ya kuja kuitengeneza familia ni yupi, na kwenye familia huko, kwa sababu ndo kuna kupatikana sasa za watoto, swala pia la ulaji ni tatizo kabisa. Mtaalamu.
Ni kweli kabisa.
Tumalize wiki, una lolote kwa mtaalamu?
Aje azungumze kwanza kwa habari ya Maana kitabu anacho hapa. Kuna watu wanalalamika hapo kuhusiana ile amejibiwa ya pili mambo ya wanga.
Ya na ya amepata majibu ya.
Kwa hiyo kuna watu wana kiukweli mpaka anasema mara mbili mbili kwamba hawana elimu, watu wanaishia mjini. Wasaidie watu wanaopotea mitandao ya kijamii ili waingie, wana simu zao, wataingia huko, watakukuta, watakuta elimu yako iko kule, ama kwenye mitandao ya kijamii pia basi hauweki masomo yako, wana vitabu vinawafikiaje?
Kabisa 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 kabisa. Na hata mawasiliano pia kwa njia ya simu.
Ili mawasiliano pia anaweza kupigia, kuna kitu anataka kuuliza moja kwa moja.
Sawa sawa.
Hapa ni studio, lakini nje unaongea zaidi. Anataka kama bado wake muongee kwa muda mrefu, wanakupataje? Alafu tujue kumaliza.
Karibu Mr.
Okay.
Jafari.
Nashukuru sana.
Ndio.
Huwa natumia njia mbalimbali kuwafikia watu. Nikikutana na mtu huwa naonaga yani kutozungumzia kuhusu afya, yani kuna namna anajisikia vibaya. Ya, lakini nimeenda mbali zaidi kwa nina makundi ya WhatsApp. Kwa hiyo wanafundisha huko kila siku kwa wale ambao wamebahatika kupata taarifa zangu wanafuatilia. Lakini Facebook pia natumia kwa majina ya Jafari Namtima, lakini ninayo page inaitwa Namtima Health and Wellness. Lakini pia hivi karibuni nimeanzisha YouTube channel inaitwa Namtima Health and Wellness.
Okay.
Ya Instagram sio sana, lakini pia huwa na posti ya Namtima, Jafari Namtima natumia hiyo.
Ipo. Okay. Na unapatikanaje Instagram? Na hiyo hiyo Namtima? Okay. Sawa sawa. Ndio.
Mara nyingi ukigoogle Namtima unaweza kunipata, lakini TikTok pia nipo ya kwa Namtima Health and Wellness.
Unapatikana. Okay. Mawasiliano namba?
Mawasiliano labda kwenye kitabu pia. Sasa ukipata contact zangu ina maana atajua pia namna ya kupata kitabu.
Yeah, kabisa.
Taja tu hamna shida.
Ya, napatikana kwa namba ya Tigo 0676 02 94 97.
0676 02 94 97.
Ya
Rudia tena.
Turudie tena.
0676 02 94 97.
0676 02 94 97.
Ya, hiyo inatosha maana ndio inapatikana kote, ni kama namba ya ofisi, yes.
Okay. Na inapatikana muda wote. Muda wote.
Muda wote.
Sawa sawa.
Yeah.
Nataka
Naona kama tumejani tulikuwa tunafungua tu mlango.
bado kuna okay.
Hatujaingia huko. Yaani kama tunaanza kuingiza mguu alafu tunafunga.
Ya kips.
Sasa
Na kuna mtu alikawia akakutana hii kitu anatamani asikie kwa upana zaidi, lakini bado hajakwama kwa sababu amejieleza mawasiliano.
tunakutana hivi.
Nafikiri ikawa ni njia sahihi ya yeye kuweza kuelimika. Sasa nataka kusikia utupe ushuhuda juu ya
Lakini pia tutamuita tena hapa kwa
Ndio.
ambacho mnakifanya kwenye hii Namtima Health and Wellness, ya vipi kuhusu impact kwenye jamii na ina muda gani mpaka sasa?
Yes. Yes. Sasa hivi nimeshamaliza miaka 5.
Mpaka sasa.
5.
Ya.
Kongwe hii.
Ya, na nimeshasaidia watu wengi kutatua changamoto za kisukari.
Okay.
Tunasema unatatua changamoto ya kisukari ukiwa nyumbani kwako, matatizo ya pressure, matatizo ya uzito uliopitiliza, lakini sio tu uzito uliopitiliza, kuna wengine wamekuwa wembamba kupita kiasi, wamekonda, lakini namna ya kugain.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kumbe mimi wanasoma mitandao ya kijamii tunapunguza matatizo ya kisukari. Mimi najuaga ni hizo ni propaganda, sio kwamba ni kumbe inawezekana.
Ndio.
Vinawezekana kabisa.
Yapo.
Serious. Basi mimi nataka tu nisaidie kitu kimoja.
Inawezekana kabisa. Yeah.
Niweze tu kula.
Okay.
Yaani ndio tu, yaani nitazoea. Unaona? Sio kuli wangu niweze kula tu. Yaani nipende chakula kama wanavyopenda wengine.
Sasa labda nisaidie nakala hii ili
Hiyo.
Ndio.
nimuoneshe mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV ambacho tunakizungumza na Mr. Jafari Namtima hapa kwamba kuna nakala ya kitabu ya Je, nawezaje kupona kisukari. Ni moja ya kazi zako, si ndio?
Yeah.
Na nafikiri kuna manufaa makubwa ambayo kwa mwathirika ama ambaye anahisi kwamba ana changamoto namna hii anaweza akasaidika kabisa.
Yeah, hii kuweka title ya kisukari ni kama unajua ukipata kisukari ukimuuliza ulianzia wapi atakwambia nianza kwenye pressure, nianza kwenye vidonda vya tumbo.
Okay. Notation ni kubwa.
Kwa kitabu hiki kwa mtu mwenye kisukari akikitumia akafuata tu zile taratibu atajikuta yani anajisikia
Ndio.
Anaanza
vizuri, anaanza kupunguza.
Yeah.
Hata huwa nawaambia endelea kwenda kliniki ufuate ushauri, lakini focus kubwa, ukijisikia vizuri hebu jaribu kupunguza dawa.
Okay.
Hata kama akiwa mbishi wa kuacha dawa, kuna wakati tu ataambiwa na daktari, kwa unavyoendelea hebu jaribu kuacha
Ndio.
kuacha sasa.
tuone.
Na hizo interchange zipo zinajitokeza. Sawa sawa.
Yeah, wengi sana, wengi sana. Lakini kwa mtu ambaye hana changamoto pia inaweza ikatumika kama kinga.
Kinga.
Ndio.
Yes.
Na sio tu kisukari kama tulivyosema, yani kwa kufuata tu ushauri, mtu ana uzito mkubwa. Na sisi pia tunapata changamoto sasa hivi kwenye masuala ya ndoa.
Kabisa.
Wanawake kupata ujauzito inakuwa ni shida.
Inakuwa shida, na hata kwa kina baba pia nako kuna namna inakuwa changamoto pia.
Tunapata changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa ushauri huu ni kama Una cover kila eneo.
Okay.
Kwa hiyo mtu akipata hiki inaweza kumsaidia. Of course kuna
Sana sana kuna mtu mwingine anasema mimi nakula sukari sana mpaka ya kulamba, yani hivi nakula nakula, na maana kwamba inaanza kukuza kisukari. Kuna mwingine sukari kama kwa hiyo kuna watu wengi hawajui. Ukipata vitabu kama hiki kitawasaidia sana.
Wanajengeka. Namtima, tunakushukuru sana, lakini niseme tu karibu sana Habari Maalum TV.
Asante sana.
Sawa, witi. Nafikiri kuna lolote sasa.
Nina mengi.
Ila sasa tuko nje ya muda sasa.
Namtima na mengi. Ndio muda sasa, yani muda ndio unataka ningekuwa nataka kukusemesha wakati tusubiri, lakini namna.
Muda umekuwa ni issue. Sawa, mtazamaji wa Habari Maalum TV, ni Witness Mbise huyu, lakini pamoja na mgeni wetu ambaye tulikuwa naye asubuhi leo kwenye kipengele cha Funguka. Yeye ni Jafari Kaisi Namtima na yeye ni CEO wa Namtima Health and Wellness, moja ya taasisi ambazo zinahusika moja kwa moja kwenye masuala mazima ya afya na utaalamu wa ushauri kwenye masuala mazima ya afya. Na taasisi hii ina miaka 5 toka imeanzishwa, na leo tulikuwa naye kwenye kipindi hiki cha Morning Shine ya Habari Maalum TV moja kwa moja kuanzia saa 2 pale mpaka kufikia hapa tamati ya kipindi hiki kwa Jumatatu ya leo. Nakushukuru sana kwa yale ambaye ulikuwa nasi, lakini nina imani kwamba kile ambacho tutamani kikufikia kama sehemu ya maarifa na hata elimu juu ya masuala mazima ya kiafya kimekufikia moja kwa moja. Shukrani kwa wote waliokamilisha kipindi hiki kwa Jumatatu ya leo. Aliyekuwa nyuma ya kamera alikuwa Zadel Peter pamoja na Atlas Paul, lakini chumba cha matangazo alikuwepo Elisha Damasi Mkabila. Kwenye kuswitch matangazo alikuwepo Amo, director Amo. Lakini kwa wote waliokamilisha kipindi hiki naweza kuwashukuru sana. Ikiwa ni Jumatatu tulivu, basi ikafanyike baraka kwa comment. Manuel Paul, ubarikiwe. Bye bye.
Anza siku yako na Mungu. Anza siku yako na Habari Maalum TV. Kupitia Morning Shine utapata neno la Mungu la kukuongoza siku nzima. Habari.